Gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Ali Joho amemwambia naibu wa rais William Ruto kukoma kuzungumzia masomo yake, akisema kwamba hawana cha kupimana nguvu na Mheshimiwa Ruto. Joho aliyasema hayo kwenye mkutano uliohudhuriwa na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, kama anavyoripoti mwanahabari wetu sehemu ya Pwani Francis Mtalaki.
Karibu. Karibu.
Amason Kingi, gavana wa kaunti ya Kilifi, alitaka kujitakasa zaidi na kutumia mkutano huo kufafanua masuala yanayofungamana na madai ya wizi wa fedha serikalini humo.
Karibu. Karibu. Kadri uchunguzi unafanyika, serikali ya kaunti Ijumaa hii inayokuja tunapeleka kesi kotini kushtaki kampuni hizi ili ziregeshe pesa ya watu wa Kilifi.
Wale ambao wamehusika sio watu wa hapa peke yake, lakini makampuni ni kule Nairobi, sio? Jamaa wamefanya, wako na mbinu ya kupenya na kuja kuchukua pesa hapa chini, na ni wale wale.
Kodi ikionekana kutuliza joto baada ya ziara ya naibu wa rais William Ruto yapata siku 3 sasa, Gavana Joho akirusha mshale kuhusu uhalisia wa shahada yake.
William Ruto alikuwa tononoka akasema governor wa Mombasa is an academic dwarf. Mimi nakwambia wewe tutakupatia academic giant.
Kwa hivyo hii dhuluma ya kihistoria imeandikwa katika ripoti ya tume inaitwa Truth, Justice and Reconciliation Commission Report. Hiyo ndio ikitekelezwa, wapwani wataweza kupata haki yao, lakini hiyo haijafanyika mpaka wa leo. Hawajafanya na hawatafanya.
Ilikuwa ni hafla ya kusambaza chakula kwa niaba ya serikali ya kaunti ya Kilifi iliyogeuka na kuwa jukwaa la kisiasa. Je, siasa za mahindi na maharagwe ndio zitachukua uongozi hasa tunapoelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2017? Francis Mtalaki, KTN Leo, Kaloleni,